Naitwa Lawena Nsonda, Watanzania wengi wananiita baba mzazi. Niko mji mdogo wa Makongolosi Chunya. Binafsi mimi pia ni mkurugenzi wa shule nzuri kabisa na ya kisasa iitwayo Holyland Pre and Primary English Medium School. Shule yetu ni mchepuo wa Kiingereza na tumesajiliwa serikalini. Tunamshukuru Mungu kwamba shule yetu imekuwa ikifanya vizuri sana. Kwa miaka miwili mfululizo darasa la nne tumeongoza kitaifa, wanafunzi chini ya wanafunzi 40. Kwa hiyo hii inapelekea kwamba tumefanya vizuri na shule yetu imeweza kufahamika vizuri sana. Tumefahamika kutokana na nidhamu, heshima. Watoto wetu hapa wanaporudi likizo wanarudi wakiwa na afya nzuri. Hii imepelekea wazazi kuanza kuuliza, hao watoto wanasoma shule gani? Wanasoma shule iko Makongosi inaitwa Holyland. Kwa hiyo wakiulizana vile inapelekea sasa kupata watoto wengine wageni wengi. Shule yetu imekuwa ikijitangaza yenyewe sana, hasa hususan na nyie pia vyombo vya habari imekuwa kutusaidia, lakini kupata wanafunzi wengi kutoka labda Zanzibar, Arusha, Mwanza, Lindi kule Mtwara kuja hapa ni kutokana na wazazi wanapokuwa wanaambiana. Lakini watoto wetu wa shule, Mungu kwamba shule ambapo tulianza kwanza tulianza historia kwa ufupi. Kulikuwa na marafiki zangu ambao wao walikuja toka jijini Mbeya, walikuwa ni madaktari wa pale rufaa. Walikuja kwa lengo moja la kumsindikiza mwenzie alikuwa amepata msiba wa kufiwa na mama yao. Walipofika hapa Makongosi wakasema hapa ndo Makongosi anapokaa baba mzazi Lawena Nsonda. Wakasema ndio, sababu tukamsalimie kwa sababu tunamsikia tu redioni. Walipofika nikawapokea vizuri, wakapata vinywaji, wakafurahi. Ndipo wakatoa wazo kwamba wagonjwa wengi wanaotoka kuja rufaa Mbeya wengi wanatokea Chunya. Kwa hiyo hapa baba mzazi, jenga madarasa au jenga mahodi mawili, hodi ya wanawake na hodi ya wanaume na chumba cha daktari. Ukishafanya hivyo, sisi kila Ijumaa tutakuwa tunakuja hapa Makongosi. Wewe kazi yako ni kutangaza kwenye vyombo vya habari. Alafu tutakuwa tunawatibu watu Ijumaa mosi na Jumapili. Tutakuja na madaktari bingwa wa wanawake, watoto, meno, magonjwa, mambo ya tumbo na vitu na magonjwa ya wanawake. Kwa hiyo tukishafika hapa, tukishahudumia wale wagonjwa ambao watatushinda kuwahudumia hapa kwako Makongosi, basi tutaenda nao rufaa na tutaanza nao kuwa mstari wa mbele. Ndipo ambapo nikaanza sasa kujenga mawodi mawili, wodi ya wanawake, wodi ya wanaume na chumba cha daktari. Wakati nikiendelea kujenga, watu wengi wa Makongosi wakanipongeza kwamba baba mzazi anatujengea shule. Mzazi wa kwanza alileta hela, akasema bwana, ada itakuwa shilingi ngapi? Nikamwambia itakuwa 1,500,000. Akanipa hizi 1,500,000, kufungua tu shule basi mtoto wangu atakuja. Mzazi mwingine wa pili akaja akanipa 1,000,000, mimi mtoto wangu atakuja kusoma hii shule. Ndugu mtangazaji, ni kama vile kisa kwamba wale walikuwa ni malaika wa Mungu, kwa sababu wale wazazi wapo hapo Makongosi na zile hela walinipa na wajazidai na watoto hawajawaleta hapa shuleni. Kwa hiyo unaona kwamba labda ni Mungu alisaidia alisababishe. Kwa njia hiyo sasa, baada ya kufikiria kujenga hospitali ndio nikaanza shule sasa. Shule ambapo tulianza kwanza tulianza historia kwa ufupi. Kulikuwa na marafiki zangu ambao wao walikuja toka jijini Mbeya, walikuwa ni madaktari wa pale rufaa. Walikuja kwa lengo moja la kumsindikiza mwenzie alikuwa amepata msiba wa kufiwa na mama yao. Walipofika hapa Makongosi wakasema hapa ndo Makongosi anapokaa baba mzazi Lawena Nsonda. Wakasema ndio, sababu tukamsalimie kwa sababu tunamsikia tu redioni. Walipofika nikawapokea vizuri, wakapata vinywaji, wakafurahi. Ndipo wakatoa wazo kwamba wagonjwa wengi wanaotoka kuja rufaa Mbeya wengi wanatokea Chunya. Kwa hiyo hapa baba mzazi, jenga madarasa au jenga mahodi mawili, hodi ya wanawake na hodi ya wanaume na chumba cha daktari. Ukishafanya hivyo, sisi kila Ijumaa tutakuwa tunakuja hapa Makongosi. Wewe kazi yako ni kutangaza kwenye vyombo vya habari. Alafu tutakuwa tunawatibu watu Ijumaa mosi na Jumapili. Tutakuja na madaktari bingwa wa wanawake, watoto, meno, magonjwa, mambo ya tumbo na vitu na magonjwa ya wanawake. Kwa hiyo tukishafika hapa, tukishahudumia wale wagonjwa ambao watatushinda kuwahudumia hapa kwako Makongosi, basi tutaenda nao rufaa na tutaanza nao kuwa mstari wa mbele. Ndipo ambapo nikaanza sasa kujenga mawodi mawili, wodi ya wanawake, wodi ya wanaume na chumba cha daktari. Wakati nikiendelea kujenga, watu wengi wa Makongosi wakanipongeza kwamba baba mzazi anatujengea shule. Wengi sana wakafurahi, baba mzazi anajenga shule, baba mzazi anajenga shule. Na hata kuna baadhi ya wazazi. Mzazi wa kwanza alileta hela, akasema bwana, ada itakuwa shilingi ngapi? Nikamwambia itakuwa 1,500,000. Akanipa hizi 1,500,000, kufungua tu shule basi mtoto wangu atakuja. Mzazi mwingine wa pili akaja akanipa 1,000,000, mimi mtoto wangu atakuja kusoma hii shule. Ndugu mtangazaji, ni kama vile kisa.
Kwamba wale walikuwa ni malaika wa Mungu, kwa sababu wale wazazi wapo hapa Makongosi na zile hela walinipa na wajazidai na watoto hawajawaleta hapa shuleni. Kwa hiyo tulianza na watoto kama alivyosema ndugu mtangazaji, watoto wawili, mtoto wa rafiki yangu mmoja anaitwa George Matiko na mtoto wangu mimi. Kwa hiyo watoto wawili. Walipoenda tukafika watoto watano. Basi tukaenda tukapambana tukafika watoto kama 10 hivi. Kwa hiyo kama nilivyosema shule ni moyo, lakini pia ukifanya vizuri watu wanajitangaza, ile shule inajitangaza yenyewe kwamba shule fulani iko sehemu fulani inapokelewa vizuri. Kwa mfano kama sasa nimepokea simu zaidi ya 200 kwamba mwakani tutakuwa na